Lakini pili ni masikitiko kwamba mechi tumemaliza vibaya na kwamba tumeipoteza.
Shusha maiki chini kidogo, ni kubwa sana hiyo.
Timu yangu imecheza kipindi kona awamu zote mbili. Kipindi cha kwanza tumejaribu kupush, tumeweza kuweza mpira kutulia chini ili tutengeneze build up ya kutokea kwenye goli letu twende kwenye goli la opponent, na kwa sababu tulishajua kuna mianya mingi ya opponent ambayo itaturuhusu sisi kucheza. Kwa hiyo tumejitahidi kupush, lakini bahati mbaya sana imekuwa mpira wa mguu, mpira wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Tumefanya makosa mawili kwa wakati mfupi sana, na wenzetu wameweza kuyatumia vizuri makosa yetu kwa kutuadhibu. Tumejaribu kupush, tumejaribu kubadilisha jinsi ya kucheza, twende kwa attack, tumetengeneza nafasi nyingi, lakini vile vile utulivu umekosekana kidogo kwa washambuliaji wangu, kwa sababu nafasi ilikuwa inatengenezwa, lakini walikuwa hawezi kuwa tunasema ile composure kwenye in front of target. Kwa ukishapata mpira basi uweze kutulia, uweze kuona nafasi unatengeneza na uweze kuscore. Kwa hiyo tumekosa, tumeshot off target ambazo ni nyingi, ambazo pengine tungekuwa na utulivu tungeweza kupata chochote. Kwa hiyo mimi nasema mechi hii fair ingekuwa tumeisha kwa draw. Pengine katika nafasi tuliyotengeneza tano, basi tungeweza kutumia mbili au tatu, tungeweza kuwa na comeback nzuri. Kwa hiyo all in all niseme niwapongeze wapinzani kwa sababu wameweza kushinda. Kwangu mimi ni masikitiko na timu yangu, lakini vile vile wachezaji wangu naweza kuwapa kidogo credit kwamba wameweza kujitahidi kutafuta nafasi na kutengeneza mashambulizi mengi. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumeona tumecheza karibu muda mwingi kwenye goli la mpinzani, lakini hatukuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa clear chance ya kuweza kufunga. Kwa hiyo hii mechi imekwisha. Tunaenda kutengeneza mipango ya mchezo ujao.
Kocha, tangu umekabidhiwa Coastal Union Oktoba 23 mwaka jana, ulikuwa umepoteza michezo miwili tu katika mechi 12 ulizoshinda Coastal Union. Leo ni mchezo wa tatu umepoteza. Kama ulivyosema kwamba umeangalia uwezo wako, nini kinafuata baada ya leo?
Ni maandalizi ni kwenda kupambana, kusema Jerusalem haijajengwa siku moja. Toka nilipokuta timu na hapa, mwenyewe mtangazaji ni shahidi, unaiona kuna mabadiliko ambayo yapo chanya. Tunazidi kutengeneza. Kwa hiyo kama mimi mwalimu siwezi kugive up kwamba nimepoteza mechi au mbili au ngapi, lakini kitu kubwa tunaangalia mbele unapokwenda tufanye nini.
Licha ya kupoteza leo mmebaki kwenye nafasi ya sita, labda mipango yenu ni nini kuhakikisha kwamba labda mnamaliza kwenye nafasi nne za juu ama ni nini kocha?
Si toka mwanzo kwamba lengo letu kubwa sana, nafasi ambayo tupo mpaka sasa hivi si nafasi ya kukaa sisi kama Coast. Kwanza tunasikitika kwamba na wapenzi wetu tumewasikitisha, lakini nasema ndio mpira, kusema matokeo yako aina tatu. Haya tumepata matokeo mabaya kwetu katika mbio zetu za kupanda juu, lakini mwanajeshi akifa moja sio kwamba vita ndio watu wengine watashindwa kupambana. Tunakwenda mbele kuhakikisha lazima tuende tupambane kupandisha timu katika nafasi ambayo tunaona sisi itakuwa ni salama na nafasi nzuri kabisa kwetu, aidha tukashiriki mashindano ya